Tofauti ni gani kuheshimu na kuogopa? 'Cause nilifind hiyo ikiwa interesting, kani remind kuna story mupatiaga wasee ya Buddha. Kina Buddha alikuwa na bonga ati someone, I threatened someone, then he warned me. So now the difference between a threat and a warning.
Threat and a warning. Oh.
Now difference ya kuogopa, kuzunza Ruto, unamuogopa ama unamuheshimu?
Namuheshimu.
Yeah.
Namuheshimu to the point that he's the president.
Na pia unamuogopa.
Hapana, simuogopi.
Yeah.
Sababu kwa nini muogope?
Yeah.
One, namuheshimu.
Yeah.
Like if he's here, kumuogopa means, let me give an example na mzae. Buddha ni Buddha msapere. So namuheshimu, simuogopi.
Yeah.
Namuheshimu ni baba. Hata akiniambia nilale kwa matope nitalala juu namuheshimu. But si ati juu namuogopa. Ukiogopa msee akwambia ulale kwa matope utahepa. Sababu unamuogopa. Juu kilala hapo ujue atakufanyia nini. Anaweza inua kiboko sasa akuchape. So heri uhepe juu unamuogopa. But kama unamheshimu, akisema hivyo utalala. Kuna story ya kuogopa na kuheshimu Mungu.
Yeah.
Tunaheshimu Mungu sana.
Yeah.
But tumuogopi, that's why tunamuongeleshanga. No, by the God mimi nataka gari nakaa hivi. By the God mimi nimerudi kwako tena, mimi nataka hivi. Sikuogopi na kuheshimu.
Yeah, yeah.
Ile kumuogopa ni kumuogopa. Ile yenye tunasemaga muogope Mungu ni kumuheshimu. Like kuna kitu huwezi sema, huwezi fanya juu unajua na kuona. But ikifika kuheshimu na kuogopa, na heshimu sindano.
Yeah, yeah.
Yani tunaheshimiana. Like tunaheshimiana.
Eh.
Ikipita hapa mimi napita huko.
Eh.
Tunaheshimiana. But ikifika ni kuogopa, ni ile hauna otherwise. Ruto na mheshimu. Mimi akikuja hapa nikiwa na kofia nitavua sababu ni mzee. As much as I had had in the past different opinions, ni mzee. First thing nilifunzwa ni heshima.
Yeah, yeah, yeah.
So akikuja nitavua kofia, nitamsalimia. Currently he's the president.
Yeah, yeah.
Akisema kwenda hivyo, whether upande uteremke. Sasa unaona mpaka Murathe anajipeleka EACC. Murathe, upende usipende, he is the president of the Republic of Kenya.
Yeah.
So kuna hiyo heshima. Na akisema twende hivi, twende hivi. Akisema Njugush kuja nataka kufanywa hivi, twende hivyo.
Mcheki ule Murathe alijitetea ati hiyo do ina investigate ni deni alilipwa.
Because ilikuwa deni. Ati mi nikilipwa sitaki kujua pesa yako imetoka. But if it's proceeds za corruption, if ni proceeds za corruption.
Lakini hiyo ndio swali. Saizi nikiwa na deni yako alafu niende niibe, ni kama nikulipe, wewe hakuna makosa umedu.
Aya, uko na deni yangu ya simu.
Yeah.
Alright? Kuna siku nilikupatia simu, ni simu hii ulienda ukapoteza, alright? So umeenda ukaniibia exact same phone umenipatia.
Yeah.
Sawa?
Simu ni tofauti.
So niko na simu. Niko na simu. Nataka kupeleka hapo, niko na simu.
Yeah.
So hii simu ikifuatwa nani atafuatwa?
Ni wewe.
Haya, sasa tunataka tufanye hivi. Hii simu ulienda ukauza ukanipatia do. Hiyo do niko nayo. So hiyo simu kuna kwenye imeenda. Hatujui mwenye ulipatia alienda sijui akafanya nini. Simu yenyewe haiko, tulienda kuifuata. Lakini kuna trail yenye tunafuata ni nini? Ni pesa. So niko na hizo pesa 75,000 nimeshika ama whatever. So hizo, if they are proceed, let me put it this way. It is blood money. Let's call it that. It's blood money.
Yeah, yeah.
So hii pesa ikifuata si iko na damu. Ndio. Sasa itabaki, let me bring it. Kuna time best yangu Wanduthi ameibiwa. So nikampatia pesa aende aniekee kwa aende aeke kwa simu yake atume kwa msee fulani.
Yeah.
So nikampatia, let's say for example 30K. Hizo do eka kwa simu yako utumie msee fulani. Yeye akapigiwa na hawa wa kamiti. Kumbe huko ndani inaswapiwa.
Yeah.
Kuswapiwa ile do alikuwa ametuma, si ametuma kwa ule mtu nilikuwa na deni yake. Amemtumia 30 imeenda. Huyu jamaa akareverse. Si hii simu ya mtu wa nduthi si imekuwa replaced.
Yeah.
Sasa iko na mtu mwingine. So vile ali reverse hiyo do mtu wa nduthi alikuwa ametumia beshte yangu, hiyo pesa zikatolewa kwenye zilitolewa huko Busia kwenye walikuwa wanaenda kutolea huko Bomet, si imetolewa? So pesa nani ako nayo? Mimi si bado niko na deni ya yule mtu wangu. Tuko pamoja? Wacha turudie, iko watu wamepotea.
Because pia hapa nimepotea.
Nimepokea.
Nimechukua 30,000.
Yes.
Niko na deni. Tuseme si tuko hapa watu watatu. Sasa wewe ni mtu wangu wa nduthi.
Yeah.
Niko na deni yake.
Yeah, yeah.
So kile nakwambia jamaa wangu wa nduthi, we kimbia M-Pesa, uniweke hiyo do kwa simu yako. Juu ukiweka kwangu italeta shida juu ya ID. Weka kwa simu yako, then umtumie tumalizane. Sawa? Na ukafanya hivyo. So umeenda ukaeka do kwa M-Pesa, msee wa M-Pesa amekuwekea do, so hamna deni wewe mtu wa nduthi. Na wewe Ukatumia ule msee do but hajatoa kwa simu.
Mm.
So hamna deni.
Mm.
But pia mimi sina deni.
Yeah.
Imemalizana. So hadi hapo Murathe wakienda election walikuwa hapo.
Yeah.
Hakuna mtu ako na deni.
Mm.
But sasa hapa kwa hii story, mtu wa nduthi, watu wa Kamiti wakampigia simu kabla ule msee atoe ile do.
Mm. Mm. Yeah.
Kumpigia simu wakaswap line.
Oh. Mm.
So mtu wa nduthi anaingia kwa line, simu yake haifanyi. Why? Because kuna sasa mtu ako nyuma hii wall, mtu mwenye ako Kamiti mwenye amesha swap kwa simu yake, so ako kwa simu yako, so aka reverse ile transaction.
Mm. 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 Oh.
So do iko nyuma hii wall, ile 30,000.
Mm.
So mpaka hapo tuko, nani ako na deni ya mwingine?
Mm. Wewe bado una deni.
Niko na deni ya huyu,
Yeah.
Juu ilirivasiwa.
but sasa huyu ndiye amefanya irivasiwe. So hapo ndio Murathe yuko, lakini pesa ikianza kufuatwa itamumulika tu.
Eh.
Tukianza kufuata hii do, Murathe tuseme, sitaki kusema ako na hapa nyuma, but tukianza kufuata hii do,
Mm. Jirongo ni hapo nyuma.
anakuza na hapo nyuma. So tukianza kufuata hii do, kuna vile itakuwa.
Mm.
So ni hivyo, do ikifuatwa itafuatwa mpaka ishikwe. So I think, I don't know vile sheria nayo ni msumeno, inakujaga inakata design nyingine ya hujui nani alikata.
Yeah, yeah.
Unajua inaweza semekana watu wako na shida, huyu atoe, huyu atozwe, but I don't know.
Mm.
Kile nilikuwa nasema ni heshima na kuogopa.
Yeah, yeah. Mm.
Sasa wanasema heshima si utumwa. Juu kuheshimu manzi, unaheshimu mtu hata kama do you know where we grow up manzi?
Mm.
Hapa Nairobi ndio naonaga watu wanaongelesha wazee, hata kama mtu ni mlevi akisema kitu manzi, heri hata mnyamaze muondoke, kwa sababu ya ile heshima tulikuwa nayo.
Mm, mm, mm. Mm.
But kama ni kuogopa, unaweza ogopa kijana mdogo juu ako na kisu, unamuogopa, umheshimu.
Mm. Mm.
Hiyo kisu ikianguka unamchangamkia.
Yeah.
Hiyo kisu ikijaribu ianguke, ikijaribu ianguke, atakuogopa na atakuheshimu na atakuogopa.
Sasa hiyo ni perfect example sasa. Ina make sense, ina make sense. Alafu kwanza nini, kitu moja mu admire juu yako, kwa sasa from the outside looking in, unaangaliaga levels msa amefika. Mu feel ni kama umefika levels zile wase wengi wakifika hawaguzagi politics. Watu stay away 100%. But wewe bado unaonaga ukiingia kama juzi vile umedo skit ya vile ati nini, msa amepigilia nini ngepa, alafu kuna flag ya Kenya, alafu anasema ati nimepata job ya CS, alafu anasema vile hii country will reward mediocrity, ati unaweza uana, unaweza nini, but kesi ita uko like umse, like level umefika, wase wengi watakuwa like, ni if I do this I might lose business. So what risk kwa nini? Because hiyo ni risk.
One, it's a big risk. Shukran sana manze, unanipaka mafuta kwa hisho manze, yani mpaka naji discover wala that's me manze, yani like guys, that's me.
Zi, unajua ile
I needed introduction now.
Muget credit, sihitaji kujidai kwa mic ni Shadow Style Smoke kushinda demo Alan Muigai, na kukwendana na mimi ni kitu haifai, uzito wa rhymes zangu zimetosha wewe kuzirai.